Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tunapatana katika kipindi cha Mwanamke na Ramadhan na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Leo insha Allah tutaongelea taufik ndani ya Ramadhan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ustadha.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tunawashukuru watazamaji wetu, inshallah tunatafuta taufik na Mwenyezi Mungu inshallah atakuwa ametuafikia.
Ndio. Amin. Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah wafaqana bisiyam wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Kwa hakika hicho ndio kitu kikubwa, kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Katika kila kitu chako unachofanya uombe Allah tuweke taufik na kabuli, atutilie kabuli ndani yake, kuona kwa kuwa sisi somo kama hii tumeifunga, tumeacha chakula, tumeacha usingizi, si kwa sababu nyingine isipokuwa kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusitafute kwa ajili ya binadamu, la, tutafute.
Ndio.
Tumeimarisha misikiti, tumeimarisha majumba, yote iwe sisi kutafuta taufiki ya Mwenyezi Mungu, na iwe sisi tuwe tumefanya kwa juhudi zetu, kisha mwenyewe ndio mwenye atatupatia kwa rehma zake vile mwenyewe anavyopenda inshallah.
Naam. Atatupatia. Naam.
Lakini na sisi always taka tuwe na husnu dhanni na tuwe na to expect mazuri zaidi.
Naam.
Ukiomba wewe uombe mambo mazuri zaidi. Ukiomba pepo omba wa Jannatul Firdaus, usiombe pepo ya chini, tuombe pepo ya juu kabisa.
Naam.
Na katika kuafikiwa katika somo ni kitu muhimu sana sana. Kwa shauri Ramadhani ni madrasa. Saumu yenyewe ni mlezi, imekuachisha wewe viungo vyako kutomaasi Mola wako, kutofanya mambo yasomridhisha Mwenyezi Mungu, kusengenya, kutia fitina, zote hizo ni vitu yatakikana ile saumu ambayo kwamba man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban, iwe na wewe umepata kughufiriwa zile dhambi, ndio hiyo utakuwa umepata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Na vipi utaopata ile taufiki ya saumu?
Naam.
Ni mwanzo pale tunapokuwa tukifunga tukakamilisha katika ile saumu tulivyoambiwa, basi bila shaka wewe utapata taufiki. Na hii saumu yatengeza kila kitu.
Ndio.
Kwa ule muovu mzuri atazidi kupanda level ya juu.
Mtengeza. Naam.
Kwa shauri ametuambia Mwenyezi Mungu mwisho wa aya akituambia la'allakum tattaqun.
Tatakun.
Hiyo ni takwa, ndio kitu ambayo kwamba yatafutwa ndani yake, kwa sababu takwa Rasul sallallahu alaihi wasallam aliishiria kwenye kifua chake akasema takwa ha huna, kwa kuwa takwa iko hapa.
Takwa hahuna.
Manake kumcha Mungu ni vipi? Waweza kuwa kuna vitu waweza kuzifanya, lakini waweza kumdhulumu mtu, waweza kumchukulia mtu haki yake na asijue hata paka nini asiweze kujua, lakini ukajua kumbe Mwenyezi Mungu mwenyewe yuaniona, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio amenikataza nisifanye jambo kama hili. Hapo ndo utakuwa katika kupata takwa. Na somo imezungumzwa watu gani? Wenye imani.
Ndio.
Wenye imani ndo wapande level ya kuingia kwenye takwa. Kwenye takwa tupate level ya ihsan. Hiyo ndo malengo ambayo kwamba ya Ramadhani. Vipi nimefunga Ramadhani na Mwenyezi Mungu ameniafikia somo yangu? Nataka kujua mimi, maanake sisi binadamu dhaifu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ajua zaidi na yeye ndo anailipa, si? Lakini wataka kuona katika ile mwezi mzima ulioifanya imekuwa nini, advantage yake ilikuwa ni kitu gani kwangu mimi eh? Kama tumesema kuna watu pengine wanaotumia uraibu, wanaotumia ninio masigara, vitu ambazo kwamba si ninio Mwenyezi Mungu akawaondolea katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Kabisa, subhanallah.
Wakimaliza Ramadhani Mungu akawapatia taufiki, wakaona wakawacha kabisa.
Wakaacha kabisa. Naam.
Kuna wamama nyumbani moja pia, kuna watu wanaopenda kula junk food, lakini ikifika Ramadhani
Wana tone down.
wanatoa, wakitoa ikimalizika mtu yuawacha mambo kama yale.
Kabisa.
Ukajiona mimi nimeafikiwa katika kufanya ibada.
Qur'an nimeongeza, si kama pale mwanzo ilikuwa sijui, lakini kwa sababu ya Ramadhani kusoma Qur'an nimejitahidi kutafuta mtu anisomeshe.
Naam.
Mimi mwenyewe nimejitahidi katika mipango yangu, pengine na hifadhi polepole, pengine nasoma kara kwa kara, ikawa nimeongeza. Kufunga, umeona umependa zaidi kufunga, umeongeza katika somo.
Naam.
Hizo ndio katika vitu ambazo kwamba maasi umewacha kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio itakuwa ndio katika alama ya kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekuafikia katika ibada. Na tukawekewa hili kumi la mwisho, tuwe tutajikaza zaidi ya itkun minan nar, ya kuwa mtu ataachwa huru na moto.
Huru na moto.
Na hili kumi la mwisho kwa shauri mbio haziangalii, ukianza kukimbia haiangalii kwanza,
Naangaliwa kumalizia.
inaangalia kumaliziwa.
Kweli.
Hata uanze slow, lakini at the end hii yule mwingine aweza kuanza haraka mbio mbio alafu mwisho.
Ukimaliza first alafu mwisho.
Na hapa ndio mahali pakubwa twakosea.
Naam. Naam.
Ikifika kumi la mwisho tuna slow down sasa, wajisikia ushachoka, wajisikia haswa madukani, tushaanza
Naam. Kwanza sisi wanawake ustadha, kumi la mwisho huwa ndo tuko madukani, twashinda mchana usiku.
kufikiria Eid, tushaanza kufikiria hii.
Naam.
Okay, ni sawa tufikirie, lakini bado tujikaze, si kupamba majumba na kuandaa vyakula vingi vingi, la, ni sisi kutafuta ile kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu katika lile kumi la mwisho.
Mhm.
Kwa hivyo ukiona ukirudi, lakini kuna ile test umeipata ile ibada, hiyo ndio alama kubwa itakuwa Mwenyezi Mungu kutuafikia katika kufunga kwetu. Lakini sasa kitu cha kusikitisha ni nini? Ile siku ya Eid tutaispend kwa njia ambayo kwamba tutakwenda kumridhisha shetani, ni kama kwenda kumwomba msamaha.
Mm. Subhanallah.
Yani wewe
Mwezi mzima wote hatukuwa pamoja.
mwezi mzima hatukuwa pamoja, kwa hivyo sasa sisi tutataka kukulinia, ona tufanya zile vitu ambazo kwamba, kisha kitu muhimu, kila ukisoli katika dua yako, na Mwenyezi Mungu hamwachi mja wake anapokuwa akimwomba.
Naam.
Akatufundisha nini? Kwa kuwa wewe umwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uombe dua, na katika dua kubwa umuombe ya ile ya muqallibal qulub thabbit thabbit qalbi ala ta'atika, thabbit qalbi ala dinika.
Thabit qalbi ala dini.
Hiyo ndio kitu ambacho upate ni ithbat katika dini, ni kitu kikubwa.
Naam. Naam.
Yuthabbitu Allahu alladhina amanu biqawli thabit. Tunatakikaniwa tupate hiyo ithbat katika kudumu katika ibada, na kuwa tutakuwa ni wenye kusimama nazo katika hiyo ibada yetu.
Naam.
Kisha ukumbuke kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ittaqillah haithuma kunta, muogope. Ona ile takwa sasa, muogope Mwenyezi Mungu popote pale uliopo, wewe muogope Mwenyezi Mungu.
Naam.
Watbi sayi'ata alhasana tamhuha, na ufuatanishe jambo baya kwa kufanya jambo zuri, hilo jambo baya litafutwa na lile zuri.
Naam. Nzuri.
Uhakikishe mimi, manake sote tuweza kukosea, lakini uhakikishe haraka mimi nitarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nitafanya jambo zuri litaondosha lile jambo baya.
Jambo baya.
Mimi nimefanya kitu kibaya, nitarudi kwa istighfar, nitatoa sadaka, nitamsemesha mtu maneno mazuri, nipate.
Nzuri.
Manake akatuambia wa khaliqun nasa bi khalqin hasan, na mchanganyikane na watu kwa tabia nzuri pia, ambayo kwamba ni moja katika kitu kikubwa kabisa katika kupata ile utukufu na nini, kwa sababu wewe umezoea ndani ya Ramadhani walisha maskini, utamjali maskini, na ukisha kumjali maskini na mtu mwingine yote hata kushinda kuamiliana na yeye.
Njia nzuri. Naam. Naam. Kweli.
Unajua Rasul sallallahu alaihi wasallam kitu kikubwa alikuwa akipenda maskini na mafukara, akiwarahamu.
Yeah.
Na wewe ukiwa na tabia kama hiyo utakuwa ni moja katika kupata ile taufiki ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah. Kisha vile vile tuombe Mwenyezi Mungu asitujalie, manake utafanya amali Ramadhani Mwenyezi Mungu amezikubali.
Ndio nilikuwa nataka kuja hapo ustadha, like Ramadhani mashallah, misikiti yajaa maradufu, watu watoa sadaka kwa wingi hata mara tatu, watu walisha, sunna prayers ndo sisi mashallah, like tunafanya zile zote double double double.
Kabisa. Dabu si vile hatuli, nakwambia yule shetani hapati njaa muua, asikii raha kwa sababu ya hivyo.
Njaa ya mua. Naam. Naam.
Na huwezi kufanya kila kitu kama ulivyokuwa ukifanya katika Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwezi ni kuomba tu ile istikama Mwenyezi Mungu atupatie, hiyo ndio kitu ambacho kwamba tukua sisi tukitafuta.
Wa Ramadhani kweli kweli. Naam.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kwa amali bora anayopenda Mwenyezi, ahabul amal ni ile amali ambayo kwamba wewe utaifanya na itadumu, hata kama ni ndogo, hata kama ni kidogo ile amali, lakini utakuwa wewe umedumu nayo.
Yeah. Naam.
Mimi nimeongeza kusoma Qur'an angalau nusu ya juzu kila siku, uendelee na hivyo hivyo, usiwache.
Na hivyo hivyo ndio.
Nimeongeza swala za sunna na swali kwa wakati, endelea hivyo hivyo, usiwache.
Naam.
Usifanye vitu vingi kisha zitakuwa
Alafu mara moja ndio hivyo shapotea.
alafu zitakushinda.
Naam.
Na ujaribu kumaintain zile thawabu zako za Ramadhani zisiwe takuwa ni zenye kupotea bure.
Ndio.
Tuseme wewe umeambiwa umepewa pepo, hili palace ni lako hapa duniani, umepewa palace lako, lakini ukiangalia hulifanyi repair, litakuwa vipi?
Naam. Mm. Naam. Itakuwa vibaya. Ndio hivyo. Yeah.
Nataka repair, si ndio?
Naam, naam.
Maintenance ile muhimu, uli maintain ndio ipate kukaa nyumba yako nzuri, ndio hizo itakuwa nyumba ndio uweze kuishi.
Naam. Naam. Ndio wewe mwenyewe pia uweze kuishi pale.
Lakini unayo tu yaharibika hapa, haribika hapa, haribika hapa, huitengeze, haitakuwa tena palace nyumba kama ile, sio?
Naam. Kweli.
Na Mungu asitujalie, watakuja, tutakuja siku ya Kiyama, wewe umefanya amali amali, kisha sasa waziharibu zote baada ya Ramadhani kwa kufanya maasi, kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kutomtii Mwenyezi Mungu, utakuwa muflis.
Naam.
Zile amali zako zote zitakuwa zakaviwa na yale maasi yako na huku zikifuta. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema aliwaambia masahaba, mwamjua muflis?
Naam.
Akamwambia ni yule ambaye kwamba katika sisi hana pesa wala hana mali, hana kitu.
Mali.
Akamwambia la, huyo siye muflis. Ni yule ambaye kwamba katika umati wangu atakuja siku ya Kiyama, wanaswala, wanafunga, wametoa zaka, wamefanya kila kitu, na lakini watakuja wao walikuwa wamekitukana ni wao, wakitupa maneno machafu ni wao, wakila mali ya watu ni wao, wakimwaga damu ni wao, wakitukana, wakipiga, yani kila sifa zote. Basi hawa watakuwa ni muflis. Zitakapokuja kuhesabiwa amali zao, utakuwa huna chochote wewe katika mizani yako, katika hasanati zako zote zimeliwa na yale maovu ambayo kwamba mambo mabaya ambayo kwamba umeyafanya yakakufanya wewe kwa nini hiyo ukatoka. Na vile vile katika tuombe Mwenyezi Mungu kama tulivyosema, atuthibitishe katika taa, atuthibitishe katika imani, atupatie, aturuzuku kumtii yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu rehma yake ni kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia kwenye Qur'an, waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati, katika ile kuomba ile dua rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, ni dua kubwa mtu ambaye kwamba atakayoomba. Inna hadna ilaika qala adhabi usibu bihi man asha. Sasa wewe utajimakini, mimi nimefanya, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu asema adhabu yangu itampata yule ninayemtaka. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, lakini rahma yangu yashinda kila kitu. Yeye Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, ni Rahim, atatusamehe. Usikate tamaa wewe katika jambo lake lolote, la taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa kwa kuwa mimi sikupata, la. Na ule ambaye hakati tamaa, yule ndo alikuwa ana hamu ya ile funga yake iwe nzuri. Na ule ambaye kwamba ajua ataka kupata nini, yule ndo atakuwa amejua funga yake iko namna gani. Lakini ukawa wewe mwenye kukata tamaa, bangoja si next Ramadhani iko, nitaendelea, nitafanya, haina neno, kiwa nakosa hii nyingine itakuja.
Bado iko. Naam. Subhanallah.
La, tujaribu vile tunavyoweza.
That's why yafaa tufanye hii Ramadhani kwa sababu hatuko sure kama tutafika hiyo nyingine.
Hatujui tutafika ama hatufiki, kabisa.
Tufanye iwe bora zaidi. Naam.
Basi Mwenyezi Mungu inshallah atatuandikia, akishakatuambia fasaktubuha lilladhina yattaqun. Unaona hao wanaotafuta takwa, wayutuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun. Hawa ndio watu ambao kwamba watafika katika maratibu ya hali ya juu ya kupata takwa Mwenyezi Mungu na amina Rabbi, iwe na somo yetu imekubaliwa, imeingia taufiki ndani yake.
Allah atujalie tuwe miongoni mwao.
Tukiambiwa kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami al-khaliya, kuleni na munywe kwa yale mambo mliyofanya katika siku kama zile. Sasa itakuwa ni starehe na kula na kunywa huko inshallah taala. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikie kila la khairi, atuafikie katika kufunga, azijalie somo zetu ziwe zenye kukubaliwa, sio zenye kurudishwa nawe. Tuwe mwezi mzima tumehangaika na iwe hakuna chochote,
Tusiwe kwenye hasara.
itakuwa ni tumehasirika.
Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikie ya Rabbi.
Naam, ustadha, kuna pia alhamdulillah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa kuna wale wenye kuslimu sana, kwa sababu kuna wale wanafanya research and then wanaona and then utaona misikiti mashallah wanaslimisha watu.
Naam.
Kwa hivyo hiyo pia ni taufik ambayo iko ndani.
Kabisa nani kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yeah. Naam. Labda wasia wako ni gani? Na pia utapata after Ramadhan yani tunawaachilia, hatuwafundishi tena na nini.
Kuna watu utawasikia wasilimu Ramadhani kwa sababu ya zaka.
Ndio. Kuna na hao pia.
Wajua kuna yeye utasikia Waislamu mwezi wa kutoa huo.
Yeah. Naam.
Lakini hujui ile hidaya Mwenyezi Mungu na taufiki yake atakupatia wakati gani, Kwa sababu katika yule sahaba walipokuwa wakipigana vita vya jihad akamuua, alipokwenda kushtakiwa Mtume akamwambia, vipi umemuua mtu amesema la ilaha illallah?
Atapata. Subhanallah, kweli kabisa.
Akamwambia Rasulullah, wameogopa upanga tu, hakusema kwa sababu ya nini. Akamwambia hapana, madamu ametamka la ilaha illallah hukufaa wewe umuue. Na hawa wakiwa wamesilimu kwa ajili ya la kalimatullah al-ulya, la ilaha illallah, akasema na Muhammadur Rasulullah, shauri yake na nia yake, lakini Mwenyezi Mungu huenda akambadilisha. Na wakisilimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe mwenye kusilimisha una thawabu, lakini sisi tusiwaachilie wenye kusilimu. Mwanzo hawa ni muallafat qulubuhum, wataka kunyozowezeshwa zile nyoyo zao katika saumu, katika ibada. Ni sisi kuwajaribu kuwaweka katika hali nzuri, kuwahurumia, tutakuwa ni wenye kuwahurumia sana, na tuwashike, kisha baada ya kuwashafanya tuwashike katika kuwasomesha dini yao, wajue. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu akimpa mja wake taufiki yake, wama taufiki illa billah. Na hiyo taufiki akikutilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa umepata thawabu ngapi kwa ajili ya kumsilimisha ule mtu amesilimu kwenye mikono yako. Kwa hivyo tusiwawache watu kama hawa baada ya kusilimu ukawatani kuachilia. Leo mwenyewe mtu hataki, manake umesilimu kwa khiari. Usimlazimishe mtu kusilimu, mwache mtu asilimu kwa khiari yake. Umependa? Naam, nimependa. Kuna wengine wasilimu kama hivyo tunasema Ramadhani, wengine wasilimu kwa sababu ya mvulana pengine ama msichana ataka kumuoa ama vipi, alafu yuwasilimu. Wengine wasilimu kwa mapenzi yao, lakini yote hiyo kwa Mwenyezi Mungu yasema wa rahmati wasi'at kulla shay'in, kwa kila kitu kwake yeye aweza tu kukifanya, yukibadilisha na atamlipa malipo yake, atakuwa malipo mazuri inshallah.
Inshallah. Alafu ustadha, labda kabla tujamalizia, kuna ile ndani ya Ramadhan kuna hiyo taufik na hidaya Mwenyezi Mungu anatupatia. Alafu kuna sisi wanadamu kuna ile kuwa judgmental kwa watu.
Kwa watu na
Mfano mtu alikuwa hamuoni msikitini, lakini siku ya Ramadhani mashallah mtu ameanza kwenda msikitini, ama kama mwanamke alikuwa havai hijab ndani ya Ramadhani kuanza kuvaa hijab, and then watu wanaanza kumjudge Muislamu wa Ramadhani, Muislamu, na mtu huwezi jua labda hiyo ndo itakuwa turning point kwake.
kwenda msikitini, kumjaji na kabisa
Labda hiyo ungependa kusema kuhusu hiyo.
hiyo binadamu hawezi kutowavunja moyo, hufai kuhukumu batin.
Sisi ndo tuwavunja moyo yani. Yeah. Naam.
Wewe kuhukumu mwanadamu, yeye hukumu dhahir. Madhahiri yetu ndio mbito, batin ya mtu anaijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndani kabisa
Kwani wangapi Waislamu wasimama kuswali na waswali misikitini na kumbe malengo yao ni mengine.
tofauti.
Na kuna mwingine ambaye kwamba yeye yuenda lillahi, na ukimwona sura zake mavazi yake hayakutoa mavazi ya kuonesha yuko katika dini, lakini Mwenyezi Mungu yuangalia nini?
Moyo wa mtu ni nini?
Mahali pake Mwenyezi Mungu anapoangalia ni kwenye moyo wa mtu, yuangalia.
Moyo.
Sasa ukiwa wewe utawavunja moyo kwa sababu wewe wavaa tu buibui, kwa muache avae. Kulikuwa na Sheikh mmoja kitoa kisa chake, asema alimwambia mtoto wake ataka kwenda haji, akamwambia wewe huwezi kwenda haji. Akamwambia kwa nini baba, mimi wacha niende na mimi haji. Akamwambia ukienda haji mpaka nikuhusie utakachokukiona unyamaze kimya, usizungumze. Basi Yule mtoto kama babake akamwambia, umekubali hiyo sharti yangu? Akamwambia naam, nimekubali. Akaenda kule akiona watu wafanya haji, kila mtu afanya kivyake, huyu amevaa hivi, huyu amevaa hivi, huyu atawadha hivi. Sasa akawa yamkera yale mambo.
Naam.
Akamwambia, wasia wangu nimekuambia nini? Nyamaza, rahma ya Mwenyezi Mungu huijui iko wapi.
Kabisa, subhanallah.
Hujui mtu yualala vipi, yuamka vipi, hujui washinda vipi, yualala vipi.
Labda
Kwa ile nia yake Mwenyezi Mungu ndio yuaijua. Kwani wengi utaona mtu ameslimu pengine ameoteshwa usiku, wewe umetamani kumuona mtume hujamuona.
Kabisa.
Yeye akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini, akamjia kumuonesha kwa kuwa wewe umesilimu, akaamka asubuhi isilimu. Yeye amesikia adhani imemwathiri. Mimi na wewe Waislamu tuwasikia mwadhini mara ngapi?
Mara ngapi? Subhanallah.
Hata huna habari kama nini hiyo.
Naam. Kwanza ndo tuongea
Ndio mwanzo tuongea, hatuna ile heshima na kukumbuka ile kupokea mwadhini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuamrisha, kwa kuwa ni maamrisho makubwa, ni katika jambo kubwa sana mwadhini ukiadhini na ukawasikia utaufuata na utaujibu. Ama siku ya kiyama mtamiminiwa risasi ndani ya mashikio, kwa sababu ulikuwa hatuitikii mwadhini. Yeye amepata hidaya kwa ajili ya yule mwadhini, yeye amepata hidaya kwa ajili ya wewe mwanamke wa Kiislamu, umemuonesha mambo mazuri ndo akasilimu. Mfahamu ile mwendo wetu mzuri ndo unaovutia wengine kuingia katika dini. Lakini ikiwa utakuwa wamvunja moyo, aweza kurtadi na atakuwa dhambi zako wewe pia, atoke kwenye dini na wala asirudi tena, aone kumbe hawa Waislamu ni watu ambao kwamba wana madharau.
tamvunja moyo wa naam. Kweli kweli.
Naona hiyo ndio kitu ambacho
Instead ya kuvuta watu kwa uzuri, sisi ndo tuwatoa kwenye dini.
sisi tutakuwa tunatoa kwenye dini.
Naam. Naam. Ujumbe wako ustadha, tukimaliza inshallah kuhusiana na taufik ndani ya Ramadhani.
Naam, inshallah kama tulivyosema, tutaomba kwetu sote Mwenyezi Mungu atuafikie katika funga yetu inshallah, atutakabalie iwe saumu ya ukweli ambayo kwamba atakayokuilipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi ni kujaribu tusitoke katika mipaka ya somo, na hiyo 100% tutapata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah.
Shukran. Inshallah. Shukran ustadha.
Ramadhan Karim inshallah, somo makbul.
Na mtazamaji, kama tulivyoashiria hapo mwanzo kuwa alikuwa tunaongelea kuhusu taufik na muhimu, vile ustadha amesema ni tuombe sana Allah tupatie taufik, hususan ndani ya Ramadhan na zaidi baada ya Ramadhan. Kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho inshallah. Hadi wakati mwingine, mimi nafahamika kama Rukia Muhammad. Maasalam.